Alipofanya ule mkutano, ndani yake akasema, nikasikia kitu kinaniambia toa sadaka. Anasema akatoa pesa zake alizonazo akawezesha ule mkutano. Aliporudi nyumbani, kesho kutwa yake ndio kwenda kupima, sukari imeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia okay. Nikamwambia sasa wewe uponyaji wako uko hivi. Nenda kakae na Mungu, zungumza naye, akuonyeshe mahali pa kupeleka sadaka yako. Toa sadaka yako kwa ajili ya haya mambo yanayokusumbua, ugonjwa wako na uchumi wako, maana biashara zimekufa. Nikamwambia wewe ukatoe sadaka, tafuta mahali ambapo Mungu anapokuagizia uende. Huyu kijana kweli akafanya hivyo, akaenda akatoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, muda mchache akapona. Biashara ziliisha zote, alikuwa na chochote. Baada ya muda mfupi anaendesha gari mpya. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu yake, kazi ambayo Mungu aliyompa ni hiyo, namna ya kumtolea Mungu, kumfurahisha Mungu. Kuna magonjwa mengine hayawezi kupona mpaka uachie vitu vya Mungu ulivyo navyo. Unasema hivi, anasema nini? Nimewaombea watu wengi wenye shida, ukiwaombea hawaponi, ukiwaambia nenda kaungame, wakiungama wanapona. Sasa usiniulize, tunaomba, lakini ndani yake kuna kitu anapaswa kukitoa. Anapaswa kutoa sadaka. Maungamo ni sadaka pia, maana unapoungama kuacha dhambi fulani au kujuta kitu fulani, kitu ambacho ulichonacho ambacho sio cha kwako, unapokiondoa umetoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninachokizungumza ndugu zangu, mimi ninachokizungumza, hakikisha unapojenga msingi wako kutoka pale juu, ujenge wa msingi wa imara. Weka sementi, weka mchanga, weka zege hizo wanasema kokoto weka, lakini usisahau na nondo. Ukijenga msingi bila kuchanganya hivi vitu vyote, huo msingi ukijenga nyumba utaanguka. Na sisi lazima maombi yetu tuhakikishe tumechanganya yote, tunaenda kwa namna ambavyo Mungu anavyotaka tuende. Anasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati? Haraka, muda tumeenda na kuahidi tutasali kwa muda mchache sana, na huu muda mchache utaona mambo Mungu atakayofanya hapa. Nataka nikuahidi leo Mungu atafanya makubwa sana. Ndio anasema,
Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo.
nawe fikiri moyoni mwako, ehe, ndio. Unajua jinsi ambavyo wewe unavyomchapa mtoto wako anapiga kelele, na ndivyo Mungu anavyoturudi sisi watumishi wa Mungu. Kuna mistake tunafanya mzee, unatandikwa, unakemea mpaka pepo la kisulisuli, kumbe hakuna pepo. Kumbe Mungu anataka kurudisha mahali fulani. Mungu anataka kurudisha mahali unapigwa, yani mpaka unaona Mungu wangu kuna nini hapa? Yaani unatandikwa hujawahi kuona. Mungu akitaka kukutandika, na mahali ambapo Mungu anapotutandikia ni kwenye sadaka tu, hakuna mahali pengine. Nenda kasome Malaki ile sura ya kwanza na sura ya pili umalize uone. Uone ugomvi wa Mungu na makuhani wake na watumishi wake. Uangalie ugomvi wa Mungu kwa wapi? Uko kwenye sadaka. Uko kwenye sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu Mungu alikupa nafasi ya kuingia patakatifu kwa patakatifu. Zamani ili utoe sadaka yako lazima uipeleke kwa padri. Upeleke mbuzi achinje huyo kuhani ili iende. Ikafika mahali Mungu akapasua hekalu, pazia la hekalu katikati, ili kumpatia kila mtu nafasi ya kuingia patakatifu kwa patakatifu akatoe sadaka yake. Ndio maana sasa hivi sadaka yako ukitoa, unaitoa pale kanisani kwenye kapu, unaondoka. Imeshapokelewa. Mungu amekupa nafasi, na nafasi hiyo tena unapewa hauwezi kutoa tena. Okay, ngoja nikufundishe kitu hichi ambacho ukijue. Kuna wakati unafika unakuwa kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipotoka kule Misri, walipofika jangwani walikula mana. Walikula nyama ambazo hawajui zinatoka wapi na mkate ambao hawajui unatoka wapi. Walikuwa wanakula kila siku. Mungu alifanya hiyo kazi kama sadaka. Aliwapatia sadaka watu waliojitoa kwa ajili ya watu. Nisikilize nikwambie, kwenye maisha yako kuna wakati unafika Mungu anakulisha mana. Usiulize nasema nini. Wenye familia wanajua. Miaka iliyopita tuko kwenye nyumba ndogo pale nyumbani ya kupanga, tulipokea ndugu wengi sana wenye shida. Anakuja pale nyumbani, anakaa pale ili aweze kula na kunywa. Tukakaa, mtu mmoja akazungumza akasema, hamwezi kufanikiwa kwa sababu kila pesa mnayoitafuta mnawapatia watu chakula. Na ilikuwa hivyo, unaenda kazini kuna 5,000 wala haitoshi.
Nyumbani kwetu kulikuwa kuna watu wengi, hata mpaka sasa hawajapungua. Mimi ninachotaka kuzungumza, siku moja nikamwambia mke wangu, baraka zetu zitakuja kupitia hawa watu, lakini Mungu amewapitishia hapa. Sisi kazi yetu tutoe sadaka. Kama tunafanya kazi, tunapika chakula kinaisha sasa hivi. Usizungumze kitu kibaya juu ya hawa watu. Hawa watu ni wana wa Israeli, wako jangwani, wamepitia hapa ili waweze kula. Mungu anataka kuwalisha hawa watu kupitia sisi, ndio maana tunapata. Yamkini kuna wakati tumepaswa kukosa chakula, lakini hatukosi kwa ajili ya hawa watu. Wewe acha hawa watu wale. Kama ni nyumba, Mungu atatupa. Kama ni vitu, Mungu atatupa. Acha hawa watu wale. Nataka nikwambie hivi, kati ya baraka nilizoziona ni hizo. Kwa hiyo nisikilize, Mungu anapozungumza na wewe juu ya watu wengine, usinyamaze. Usinyamaze. Toa sadaka. Kwa sababu Mungu anasema yeye humrudi mtoto kama vile baba wa duniani anavyomrudi mtoto aliyemkosea baba yake. Na ni kazi hapa, hakuna mahali pengine tunapopigwa ni kwenye sadaka tu. Maana kumbuka nilikufundisha na kukwambia kwamba Mungu amekuweka kwa ajili ya watu wengine. Kuna vitu vinapitia mikononi mwako kwa ajili ya watu wengine. Hivi vitu ambavyo Mungu amepitishia kwako kwa ajili ya watu wengine, visipofika Mungu anapigana na wewe. Hicho uelewe. Ndio maana kina baba wanapaswa kuwa makini sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amepitishia pesa nyingi kwenye mikono yao kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya watoto wasome, kwa ajili ya mama aishi vizuri, kwa ajili ya watoto wakae vizuri. Halafu wale wa baba wakamaliza zile pesa baa zote, halafu Mungu anawarudi anawapiga. Unaweza ukapata ugonjwa ambao kila ukila dawa ikifika kwenye kile kidudu ambacho kinachokutesa huko ndani, ile dawa inapatia kile kidudu nguvu wa kushambulia zaidi. Hakuna mahali Mungu anapopigana isipokuwa kwenye sadaka. Kule ndio nikufundisha kukwambia hivi, Mungu anasema hivi, nani mtumwa mwenye akili ambaye Bwana alimweka chini ya watumwa wake ili awapatie chakula kwa muda na wakati? Sio kila kitu unachokipata ni cha kwetu. Kuna vitu Mungu anakupa kwa ajili ya watu wengine. Unajua kwa nini watu wamekuwa maskini? Kwa sababu Mungu amepitishia kwako pesa kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako, zile pesa zao ukazimalizia sehemu nyingine. Mungu amepitishia pesa kwako kwa ajili ya ndugu zako ili zikawasaidie pale, lakini Mungu amezipitishia zimeisha. Mungu mikononi mwako amepitisha pesa nyingi kwa ajili ya taasisi, lakini taasisi imekufa kwa sababu ulipochukua ukafakamia zote. Mungu anapitishia vitu vingi ndani yako. Wewe fikiria mahitaji yako ya mwezi huu ni milioni 1, alafu Mungu anakupa milioni 10. Ujiulize, amekupa kwa ajili gani? Bwana, mahitaji yangu ni haya, yamekuja zaidi. Kana Mungu ongee naye. Sijakwambia uende ukagawe pesa. Naweza kuzungumza kana Mungu kile anachokupatia, Mungu akuonyesha ukipeleke wapi. Wapi unapaswa kukipeleka. Watu wengi hawatoi, wanatoa sehemu ya kile ambacho kwao si kitu, si kitu. Na hicho akimfanyi, yani sijui nifanyeje. Biblia inasema hivi, Abrahamu alimpa sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Yani kila kitu alichokipata alikitolea sadaka, kila kitu, mpaka mtoto aliyempata akamtolea sadaka. Inawezekana familia iko hapo ilipo kwa sababu umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Mungu ni kitu kingine. Hiyo Kumbukumbu la Torati, hebu nenda kwenye mstari wa 18 pale. Nini ninachokizungumza? Mungu anachokitaka ni namna ya wewe kutembea. Unajua agano linapaswa liwe kamili.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Anasema kila unachokipata umkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Umkumbuke yeye Mungu. Sisi watu wengi tukipata hatumkumbuki Mungu tena.
Hatumjui Mungu tena, tunamwacha Mungu. Nenda kawaambia watoto wetu wanapokuwa wamesoma kuanzia darasa la kwanza, wanamaliza chuo kikuu, wanapata kazi, wanajua ni nguvu za baba yao, wanajua ni nguvu za mama yao. Hawana nafasi ya kumrudia tena Mungu na kumshukuru kwamba Mungu amemtoa huko kote miaka 15, miaka 18 akiwa anasoma tu, Mungu akamshindia. Sio nguvu za baba yako wala nguvu za mama yako, ni Mungu aliyekuwapo katikati, anapita nao watoto. Kwani Mungu anapita nao kwa sababu Mungu ana malengo, Mungu ana kazi nao kipindi kijacho. Tunawapa watoto kiburi, lazima watoto wajue kwamba sisi tuko kwa ajili ya nguvu ya Mungu. Wako watu ambao wametoa pesa zao tukasoma. Ulikujiuliza? Unajua mimi nikitembea mara nyingi siwezi kujivuna sana, siwezi. Kwa nini sijivuni? Kwa sababu niko hivi kwa ajili ya watu wengine. Niko hivi. Nikifika pale nyumbani nikiangalia, niko hivi kwa ajili ya watu wengine. Maana 90% ya maisha yangu ni sadaka. Kila kitu tunachokitegemea sadaka. Watu wanakuja sema, mtumishi, ziko suti mbili hizi uendelee kuhubiri. Alafu ukiulizwa suti shilingi ngapi hata hujui. Unajitafuta. Hivi ulinunua shilingi ngapi hiyo suti? Unasema hii imetoka hii nilikuja nayo Nairobi. Hao watu wanasema huyu mtumishi katoka hapa kanunua suti Nairobi. Nani kakudanganya? Nilikuwa Nairobi tu nahubiri ikaletwa suti. Nilitoka nayo Nairobi. Hajui hata bei yake. Mtu asiyejua bei yake hawezi kujivuna. Uongo kweli? Kwa sababu ndani yake ana vitu ambavyo vya gharama, na hiyo gharama hakutoa. Nisikilize, hamna namna tunaweza kujivuna kwa ajili ya vitu tulivyo navyo, maana hata nikikwambia ulipataje hujui. Mimi niko hapa wenye uwezo. Njoo kama mimi niambie hivyo vitu ulivipataje? Tukufungulie kesi ufungwe. Tunafungulia kesi kwenye mahakama ya mbinguni. Hujui ulipataje? Maana wako wengine wamefanya kazi kuliko wewe, hawajafanikiwa mpaka leo. Kuna na wengine wamekesha hawajapata. Lakini wewe umefungua duka likaenda, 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 likaenda. Unasema ni nguvu zako. Ni Mungu. Ndicho kitu alichokiona Abrahamu. Akasema nimepigana, huyu ni Mungu kapigana, sio mimi. Kilicho cha Mungu ngoja nimpe Mungu. Akampatia Mungu. Wale wanayejua hakuna kitu kinacholipa kama sadaka. Hakuna. Yeye anakupa nguvu za kupata utajiri. Kama una utajiri ni kwa sababu pana nguvu ya Mungu. Kama una utajiri ni kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako. Tunazungumza habari ya kufanikiwa kiuchumi. Tunapozungumza habari ya kufanikiwa kiuchumi, tunasema mkumbuke Bwana Mungu wako aliyobariki kina Abrahamu, aliyobariki kina Isaka na Yakobo, aliyobariki watu. Wewe nikwambie bro, mimi usidanganye. Mimi usidanganye. Iko hivi, kitu ambacho hujakiumba huwezi kusema ni cha kwako. Huwezi kusema cha kwako. Ardhi ulikuta hii. Mwenyewe ardhi aliyoiumba ndo anajua ina rutuba namna gani. Ukitaka ufanikiwe kwenye hiyo ardhi, muulize mwenye ardhi. Wakulima wazuri wakifika kwenye huo mkoa lazima atafute bwana shamba. Kwa bwana shamba hapo kotesha nini bwana? Bwana shamba hapo bwana ukotesha ufuta unatoka. Lakini yule mwenye kiburi anayetegemea nguvu zake anakwama. Nisikilize, mimi sioni namna yoyote ya kufanikiwa bila kuzungumza na Mungu. Lazima uzungumze na Mungu. Usishangae bwana, unajua watu wengine ni sadaka. Lazima uzungumze na Mungu. Nenda na milioni 10 yako, fungua duka, usizungumze na mwenye hii ardhi, uangalie nini kitakachotokea. Utakwama. Lazima uzungumze na huyu Bwana, mwambie sasa baba, inakuwaje? Tunafanya nini hapa? Mwangalie Abraham. Ilipofikia mahali Mungu anampa nchi, Mungu akamwambia Abraham, nitolee sadaka. Akamtolea sadaka. Angalia Kutoka 25. Wakati wa jamaa wamemaliza kula mana Mkate. Walipofika mahali fulani, Mungu anataka kufanya agano, akamwambia Abrahamu, nafanya agano na wana wa Israeli, lakini utachukua sadaka kwa watu wangu wale ambao mioyo yao inataka kunitolea mimi Mungu sadaka, utachukua sadaka yangu kwao. Kufurahisha. Siku moja nikasema, mimi ninachojua kanuni ya mafanikio iko hivi. Ili uweze kufanikiwa lazima urudi kwa baba yako na kwa mama yako. Nataka nikwambie, hata kama baba yako mchawi, lakini Mungu anataka wewe uzaliwe naye. Hata kama mama yako ni mchawi, Mungu anataka uzaliwe naye. Nisikilize, kuna watu wametenga wazazi wao kwa sababu ni wachawi. Kuna watu wametenga wazazi wao.